Ndani ya 18, powered by Premier Bet.
Bwana, natumaini mzima wa afya kabisa. Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18. Tunakutana kuja kupiga story zaidi, na hapa tunakutanisha na wadau mbalimbali wa michezo, tukiwa tunazungumza yale ambayo yanatokea hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo kwenye season 1 na hii ni episode yetu ya 5. Hii leo tunakwenda kupiga story nyingi sana kuhusiana na mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yamekwisha tokea, lakini pia yale ambayo yatakwenda kutokea. Kumbuka na hii ni wiki nyingine ya kimataifa ambapo tutakwenda kushuhudia vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga wakiwa wanaubonda kwenye michuano ya Kafu barani Afrika. Na hii leo mezani kwetu tunakuletea mdau mwingine wa soka ambaye amezurura sana mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu ni shabiki wa Simba, ambapo leo hii tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na ye mwenyewe binafsi, namna ambavyo soka linamnufaisha, mizengo ya hapa na pale, lakini pia mwenendo wa timu na msimu huu namna ambavyo nakwenda 2024 25. Mimi ni Ibrahim Akasuga, lakini pia unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18, lakini kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kwa hendo ya Ndani ya 18 TZ. Kwa uzuri kabisa unaweza ukatufollow ukaendelea kupata updates na mambo mengi zaidi kadri ambavyo yanakuwa yanatokea. Sasa kwa upande wa YouTube, wewe subscribe channel yetu hii ili uweze kuwa unapata vitu vyote vipi ambavyo tunakuwa tunavipandisha, lakini pia unaweza kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba pale tu ambapo jambo linakuwa linapatikana basi unakuwa unapata notification ya jambo linakuwa jambo. Lakini mezani bwana, nipo na Dr. Mohamed.
Na poa, niambie.
Bwana, mambo vipi? Tupo vizuri?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Jambo jambo.
Ya, niko vizuri.
Karibu sana kijiweni.
Ah, asante.
Hapa bwana wameshapita watu wenye maneno mengi, Mchome kapita, Mwalimu Yanga alikuja hapa akapita. Kuna waloimba naye, kuna walompiga mawe.
Mm.
Bwana Movich kijana wangu akashapita hapa.
Ndio.
Leo hii ni zamu yako kutema nondo.
Kabisa.
Karibu sana kwenye kijiwe chetu Ndani ya 18.
Nashukuru umesema umepita wana maneno mengi. Hawajapita wana madini mengi.
Kwenye madini mengi.
Mimi ndio wana madini mengi sasa.
Hakika. Na mimi jambo litakuwa jambo.
Jambo hapa litaiva.
Yes, Doctor, wewe ni mtu ambaye tunakuona kwenye mitandao ya kijamii, influence yako pia inazidi kuongezeka na vitu kama hivyo. Lakini watabua kama dokta. Hii ni ile dokta tu kwamba umeamua tu ujipe dokta, maana mwalimu alikuja hapa alisema by professional yeye ni mwalimu. Wewe unaitwa Dr. Mohamed.
Yule ni mwalimu by professional, mwalimu wa shule ya msingi. Maana yake ana certificate ya shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Na kwa miaka hiyo ukisoma unasoma, mzazi anakuambia yani umemaliza form 4 umeshindwa kupata hata ualimu.
Elimu.
Sio nzuri. Maana yake wale ambao walifeli walikuwa wanapata zile 4 za 28, 29.
Upate kazi ya uhakika.
Miaka yetu sisi ndio walikuwa wanakwenda kusomea ualimu wa shule ya msingi.
Kwenye wale. Kwa hiyo mwalimu unamweka humo.
Kwa hiyo mwalimu ni mtu mmoja wapo alofeli, ndio maana akaenda kusoma ualimu. Mimi sasa hapa by professional ni daktari, medical doctor, ni medical personnel ambaye nimefaulu kwa viwango vyote vya mizania ya elimu.
Mnajuana. Jamii.
Baada yake maana yake primary nimesoma shule ya msingi Kibondo pale nikafaulu daraja kubwa. Na ukienda ofisi ya elimu wilaya ya Kibondo utaikuta jina langu Mohamed Mohamed, mkoa wa Kigoma.
Kibondo mkoa gani? Mkoa wa Kigoma. Kigoma moja hii.
Yes, kuna ile mokwa ya darasa la saba nilikuwa mtu wa kwanza mokwa wa wilaya, na nikafaulu kwa mizania mikubwa kwenda kwenye shule ya mkoa wa Kigoma ambao ni shule ya Kigoma Sekondari ambako wanakwendaga vichwa, yani watu ambao wenye ufaulu mkubwa wa daraja la juu ndio wanakwenda kusoma Kigoma Sekondari, iko Bango Kigoma, form 1 mpaka form 4.
Wenye ukubwa. Kwa hiyo by professional wewe ni?
Baada ya pale daktari na bachelor ya medicine and surgery ya miaka 5, mwaka mmoja wa sita ni internship ambayo nimefanya Bomba Hospital.
Bomba Hospital.
Kwa hiyo nimetibu kwenye health facilities nyingi sana hapa nchini, lakini pia nimefanya kazi na Mkapa Foundation, nishafanya kazi makambini as a medical officer in charge. Yes, kwa hiyo makambi ya wakimbizi kule Kigoma chini ya WHO na UN, nilikuwa mtumishi wao kwa weledi mkubwa sana.
Kigoma.
Kwa hiyo niko vizuri.
Mbona huko kwenye dokta huko tunaambiwa kuna pesa nyingi sana kama hivyo mashirika ya kimataifa. Imekuwaje wewe muda mwingi unaonekana upo kwenye football? Wewe kazi saa ngapi?
Mimi of course niliajiriwaga zamani. Nilifanya kazi, niliajiriwa, nilipata appointment ya private institution ambayo baadaye nikaenda kufanya kazi makambini. Baadaye Rais Mkapa wakati baada ya kustaafu urais, alipotoka kustaafu kuna urais, mimi alinikuta nafanya kazi kambini wakati anatembelea makambi. Yes, baada ya kumpa huduma kuwapokea kwa mizania ya ile customer care nzuri, Akapenda huduma yangu, akaniuliza wewe ni Mtanzania? Nikamwambia ndio. Mbona unafanya kazi? Nikamwambia ni kwa sababu ya opportunity ambayo nimeipata. Akasema basi, akawaambia wasaidizi wake kwamba huyu anatakiwa afanye kazi na sisi. Ndio nikawa yuko appointed na kwenda kufanya kazi Mkapa Foundation. By that moment director wa Mkapa Foundation alikuwa ni Dr. Saguti, mtaa wa Chole pale Masaki, makao makuu yao kipindi hicho. Nikaitwa pale kuwa nikaingizwa kuwa ni in charge wa medical intervention and disease control kanda ya Rukwa, Mbeya pamoja na Ruvuma. Nikafanya kazi kwa muda, baadaye nikapata appointment pia, government appointment, nikaenda kufanya, lakini ilikuwa ni kijijini sana, peripherals tunaita, kitu ambacho nilishindwa kukaa kijijini. Baadaye nikarudi mjini nikafanya kazi kwenye baadhi ya hospitali za private. Baadaye nikafungua dispensary yangu mwenyewe, ilikuwa pale kituo kipya cha Gongo la Mboto. Baadaye nikaihamishia Majoe kwa Ngozoma, sehemu moja pale kwa Baba Isa, maarufu sana, ilikuwa inaitwa Dr. Mo Dispensary kipindi hicho.
Dispensary.
Ukienda Majoe kwa Ngozoma, eneo la Baba Isa, ukiulizia Dr. Mo, kila mmoja ananijua kwa sababu nilikuwa doctor ambaye nilikuwa the only doctor kijana ambaye anamiliki hospitali.
Dispensary.
Kuna circumstance ilitokea, kile kituo kilifungwa. Baada ya kufungwa sasa nikarudi tena kwenye kuajiriwa. Kwa nirudi kwenye kuajiriwa, ikawa mimi nguu ikifika kwenye game la Simba anacheza, ilikuwa na sipati muda wa kwenda kuitazama mechi.
Okay.
Siku hiyo Simba anacheza, nakumbuka, na ilikuwa mechi ya taifa hapa, Simba ilikuwa na Al Masry. Mechi ilikuwa jioni. Kipindi hicho ilikuwa na shift ya jioni.
Almasri ile siku mvua ilinyesha.
Ilinyesha tukatoka 2-2 na Tusker na momo katika Tusker zima.
Nakumbuka. Na umeme ukakatika.
Nikamwambia in charge wangu naomba ruhusa niende nikatizame mechi. Akaniambia hapana. Kesho yake akaniambia chagua kati ya mpira na kazi. Nikakaa nikafikiria, nilikuwa natamani kusafiri na Simba kila sehemu ambako Simba anakwenda, niwe napata hiyo accessibility. Nikawa sina hiyo accessibility kwa sababu ya kazi na nibana. Muda mwingi ambako teams zinacheza mimi niko kazini.
Upo kazini.
Kwa hiyo kesho yake nikamwambia nimechagua mpira. Kwa hiyo nikamwachia kufungo yake pale nikaondoka. From there sijawahi kurudi tena kuajiriwa mpaka leo.
Kwa hiyo baada ya hapo ukadedicate maisha yako kwenye na ni Simba.
Kwenye soka. Na ni Simba.
Ukiangalia kwenye social media naona unapanda, influence inaongezeka. Sasa hizi unaenda kwenye watu almost 500,000 sasa inaenda 400,000 kwenda 500,000. Tunakuona kwenye football. Kuna swali moja kwanza nataka nikuulize. Taarifa ilitoka umefungiwa wewe na Agi. Tena sio taarifa ya TFF, ni taarifa ya Simba kwamba nyinyi wanachama ambao mlikuwa mmefungiwa.
Ndio.
Lakini tunakuona umerudi na upo unaendelea, kuna muda upo na timu, tunakuona upo na baadhi ya watu wa karibu wa timu. Ulifunguliwa, ulisamehewa au ilikuwaje?
Mimi nilifunguliwa ilipotokea kwanza tulifungiwa mimi na Haji kwa sababu tulikwenda contrary na uongozi.
Wewe na Agi ya.
Of course by that moment mimi nilikuwa na wataki uongozi kwa madhira kwamba nikiamini kuna vitu wanafanya haviipeleki klabu kule tunakotaka iende. Unaelewa? Kwa hiyo by doing so ikapelekea mimi kupigwa nyundo ya kufungiwa.
Yeah.
Nikaitwa kwenye senate, kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba ambayo kimsingi ndio mahakama ya klabu ya Simba kwa mambo yote ya kinidhamu kuanzia kwa wachezaji, staffs na wanachama wa klabu hiyo.
Ya maadili. Ah, kumbe mliitwa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kupewa barua ya kuitwa kule na kusimamishwa kujihusisha na shughuli zote zinazohusiana na klabu ya Simba kuanzia za kiwanachama, kuhudhuria mikutano mikuu, kushiriki chaguzi na vitu kama hivyo. Mimi tayari nilikuwa tayari nina endorsement ambazo na ziko mkononi mwangu ambao tayari nishaingia nao mikataba. Kwa wale makampuni ambao nafanya nao kazi wakaniambia bwana, hii itakuharibia kwa sababu tayari sisi tushawekeza kwako na hawa wamekufungia. Kwa hiyo jishushe, kaombe tu radhi. Na mimi nikaona hakuna haja ya kuendelea kuvutana na viongozi wangu.
Hapo uliomba radhi.
Kwa hiyo nikaenda kuomba msamaha. Kwa hiyo nikaomba msamaha kwa management ya klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa Murtaza Mangungu, lakini pia kupitia CEO wa klabu ya Simba Imani Kajura. Nikafanya vikao nao karibia vinne several times, na kikao cha mwisho tulifanya mimi na wajumbe wa bodi karibia wote, wakalizia kunisamehe.
Ukasamehewa.
Nikasamehewa, nikaandika barua ya kusamehewa, nikajibiwa kwa barua kwamba nimesamehewa na nimefunguliwa.
Ila haikuwahi kutangazwa public.
Haijawahi kutangazwa hiyo.
Maana sije kawa nakaa kwa double standard, mbona mwingine hivi wewe tunakuona bado upo karibu na club.
Mimi nishafunguliwa na barua ya kufunguliwa nayo, kwa hiyo nikaruhusiwa na ndio maana hata Simba Day nilishiriki. Yeye mwenzangu hakushiriki kwa sababu ni tukio la Simba, hakupaswa kushiriki.
Kama anacha hakushiriki.
Kwa hiyo mwenzangu mpaka dakika hii sijajua status yake, lakini pia naye ana nafasi ya kwenda kuomba radhi na akasamehewa.
Ya kuomba radhi.
Yes, kwa wale ambao walikuwa wanamwona Dr. Mohamed wakati nchi nzima ilitangaziwa kwamba huyu mtu kafungiwa kujihusisha na shughuli zote za klabu ya Simba kama mwanachama lakini pia kama shabiki. Na kumbukumbu zangu pia kuna moja ya watu wa TFF aliwaambia hata baadhi ya waandishi yule hatakiwi kuhojiwa. Kwa hiyo mzee wangu, kama usingeomba radhi hata saizi hapo wewe tusingekuwa tunaongea na wewe, kwa sababu iliambia bwana yule mtu asiojiwe kabisa. Lakini umefunguliwa baada ya kwenda kuomba radhi na msukumo nyuma watu walikuwa, lakini wewe ulitoa siri za vikao vya ndani vya kimkakati kwamba bwana mwenyekiti wa bodi Try Again kasema Mo 1 2 3, ilikuwa masuala ya kuiwezesha timu.
Yeah.
Haijavunja ukaribu wako na viongozi, kwa sababu mambo ambayo walikuja kuyazungumza ni mambo ambayo watu wengi walikuwa hawayajui, na inawezekana hata watu walikuwa hawajui kama nyinyi mpo kwenye position ya kuongea mpaka na mwenyekiti wa bodi kipindi kile Try Again. Haijakuvunjia ukaribu na uaminifu?
Unajua mnapopitia challenges, sisi unajua kufeli kwa Simba kwa miaka mitatu ni collective factors. Ni factor nyingi, ni sababu nyingi ambazo zinachangia na uongozi, wachezaji wenyewe, lakini pia hata sisi mashabiki na wanachama. Wote tuko inclusive. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kuna namna ambapo kumepwaya ndiko hayo mafanikio tumeshindwa kuyapata kwa miaka hii mitatu.
Mitatu.
Sasa mnapokuwa kwenye joto kama hilo la kutafuta way to go, namna gani ya kutoka kwenye mazingira kama hayo, kwanza lazima ukubali mtakwazana, mtalumbana sana, mtavurugana sana, ili mwisho wa siku mfike salama. Na ndio maana mimi na viongozi wangu wa Simba tukafanyaje? Tukavurugana.
Mkavurugana.
Ni sehemu ya kupambania kufika kesho ya Simba iliyo njema. Unanielewa? Ina maana hiyo hali isingetokea, hiyo tension isingetokea, hilo joto isingetokea, haya mabadiliko usingeyaona, bodi isingevunjika, Mohamed Dewji Mo mwenyekiti wa bodi asingerejea kwa nafasi yake, angeendelea kubaki yule yule.
Tokea. Asingerejea.
Unaelewa? Kwa hiyo mivutano akina Dr. Mo ndio imepelekea mabadiliko tunayoona saa hizi. Tulikuwa tunataka mtu kiungo singshit mkabaji, unasajiliwa sawa dogo.
Sawa dogo.
Bila mvutano ya Dr. Mo na mdomo wao wa kuongea sana, wasingeletwa Dibra Fernandes Mavambo au Yusuf Kagoma.
Wasingeletwa kina Mavambo.
Unanielewa?
Kwa hiyo saizi dokta, kwa hiyo nikisema kwamba kile ambacho ulikiongea saizi nikikuuliza bado utasimamia kwamba uliongea ukweli ambacho kilikufanya ufungiwe.
Kwa kuna faida ya hii mivutano. Sasa nafikiri hakuna ambacho kibaya nimekizungumza. Yote ambayo mimi nizungumza yalikuwa ni ukweli, isipokuwa way ambayo niitumia huenda ndio ilikuwa mbaya, haikuwa rafiki kwa management, ndio maana nikafungiwa.
Kweli.
Yaani njia ya uwasilishaji wa taarifa au njia ya ulalamikaji.
Ngaji.
Unajua unaweza kuwa na haki ya kulalamikia jambo, lakini umetumia njia gani kulalamika?
Kwa hiyo uliongea ukweli.
Yes, kwa mfano nikwambie, mimi si raia wa Tanzania na haki zangu na msingi na zinanilinda za mimi kulalamika kuhusiana na huduma mbalimbali za kijamii kwenye serikali yangu.
Yeah.
Lakini kuna proper route channel ambayo ukipitia ni nzuri zaidi. Kwa mfano mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, na uwezo wa kuwafikia viongozi ofisini, nikapresent challenges au changamoto ambazo naona wao wakizichukua, wakizifanyia kazi, Simba hii ambayo iko hapa inaweza ika move forward, au haya matatizo ambayo naona tunayapitia yanaweza ikatutoka. Sasa kwa wewe ambapo nilivyowasilisha by that moment, inawezekana ni kwenda contrary na wao ambao walitarajia niwasilishe, na ndio maana nikafanyaje, nikaweka bani.
Wasilisha.
Unaelewa?
Yeah.
Yes, kwa mivutano kama hiyo huwa inatokea, na nashukuru Mungu tunashikana mikono saa hizi, tunapigiana simu, tunaongea na maisha mengine afanye.
Yanaendelea.
Changes tumeziona, mwenyekiti wa bodi mpya amekuja, kuna kamati zimeundwa za kamati tendaji za usajili, kamati za mashindano.
Changes mezia.
Umeona bajeti imeinflate. Saa hizi bajeti baada ya kelele zetu bajeti imekwenda mpaka bilioni 25 saa hizi. Unanielewa?
Yeah.
Ni mafanikio haya. Mo Dewji alikuwa anakaa, alikuwa wakati mwingine hapatikani kwenye simu. Saa hizi on spot anapatikana.
Anapatikana.
Saa hizi yuko karibu na timu ya Dewji Mo bila kulalamika. Kwa mfano vile vilio alikuwa analalamika, unafikiri angerudi?
Sema na wewe bwana ulitoa accusation nzito sana kwamba Mo hatoi hela, Mo hahudumii timu. Inawezekana ile kauli na ulivyofungiwa na kwa sababu ulimtaja mwenyekiti, inawezekana watu walishtuka na wakaona sasa inawezekana mambo mengi zaidi yakazidi kutoka. Licha ya kwamba mmefanya usajili, lakini dokta, watu hawana imani na hii Simba inavyocheza, na mbona hata kesho ikitoka sare ikifungwa watu hawawezi kushtuka. Na kwenye uchambuzi wa Simba tunaambiwa tuweke tahadhari, usijimalize kabisa. Kauli mnayotumia ni kwamba timu bado inajengwa. Yaani Simba inavyocheza muda wote inaonekana inaweza kadondosha matokeo.
Yaani iko hivi Kasuga. Unajua kipindi ambacho tumepitia ni transition period. Ni kipindi cha mpito ambacho huwezi ukapata mafanikio haraka haraka.
Yeah.
Ikitokea imetokea, lakini huwezi kuexpect big kwa sababu kuna challenge fulani mmezifesi kwa kipindi cha miaka mitatu. Mmepoteza ubingwa miaka mitatu.
Ameenda miaka mitatu robo finali, lakini mwaka huu wa tatu umekuwa worth zaidi, ambako tumeishia nafasi ya tatu, third position, ambayo imetupelekea sisi kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho tulikuwa hatujazoea. Ilikuwa simu yetu sisi ni CAF champion material, unaelewa?
Material.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba kilivyotengenezwa baada ya ujio wa Mohamed Dewji Mo, ni zaidi ya wachezaji 18 wamesajiliwa. Maana yake ni kikosi kizima.
Yeah.
Maana yake tumefanya restructure ya kikosi kizima, huwezi kuexpect mwaka huu kupata matokeo. Ikitokea tumepata matokeo ni sehemu ya mchezo, lakini ikitokea tumekosa matokeo hatumlaumu mtu.
Mo.
Kila mwana Simba saizi anajua kwamba tunatengeneza timu, na ndio maana unaona hata wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wenye umri mdogo ili wakae miaka mingi ndani ya klabu.
The team.
Ukitizama Simba ambao walifanya vizuri miaka mitatu iliyopita, inachukua ubingwa back to back mara 4, ilikuwa na wachezaji wenye miaka 22, 23, 20, 22, 23, 20, 24.
Mara nne.
Maana yake ndio maana energy ile kubwa itumika kwa miaka mingi ikafika kwenye point ambayo hawawezi kutoa zaidi ya hapo. Kwa kizazi kile ikabidi tukiondoe, tulete kizazi kingine ambacho tutakiandaa kudominate soka tena kwa kipindi cha miaka tena 4 mpaka 5.
Ndio timu.
Kisha na hawa watafanyaje? Wataondoka, watakuja wengine. Ndio timu inaundwa hivyo. Kwa hiyo saizi maeneo mengi ndani ya kikosi cha Simba yameboreshwa kuanzia kwenye kiungo. Kuna wachezaji zaidi ya 3 mpaka 4 ambao unaona klasi yao zinafanana. Saizi hakuna tofauti kubwa sana mchezaji anayeanza na anayeanzia nje. Zamani ilikuwa tukiingia kwenye mechi, ukimkosa Chama unashika kichwa. Ukimkosa Mohamed Hussein unaanza kulalamika, jamani leo tutashinda kweli? Lakini sasa hivi juzi tumeshinda mchezo pale dhidi ya KMC, wachezaji 7 wako benchi.
Kina Ateba wapo, kina Zimbwe.
No Ateba, no Mohamed Hussein Zimbwe Junior, no Shabalala, no problem, tunapata matokeo. Ndio Simba tulikuwa tunatamani kuiona hiyo.
Lakini standard ambayo timu inacheza, ile performance display ya uwanjani, ni standard ambayo Simba mnaitaka, ambao unaamini ndio level yenu, au unaamini bado kuna level hamjafika?
Bado hatujafikia. Yaani Simba tumeanza vizuri. Tunashukuru Mungu tumeanza, ila hatujafikia standard yetu.
Vizuri. Kama bado hamjafika, unadhani kwa timu mliokuwa nayo mnaweza mkamvua Yanga ubingwa msimu huu kwa standard hii ambayo mnayo?
Anaweza kuvuliwa ubingwa kwa sababu unaona mwenzetu mpinzani wetu tumeshamuona na yeye ameshaanza kupunguza upepo, upepo umeshaanza kukata. Ndio kile nilichokuwa nakwambia, unakaa na wachezaji wenye quality kubwa kwa miaka mingapi, kwa muda mrefu, wanafikia hatua wanachoka kwa sababu wanatumika muda mrefu kwa michezo mingi. Ukiangalia squad ya Yanga Africa, wachezaji wengi ambao ni first 11 wamekaa almost misimu miwili mpaka misimu mitatu. Wamejenga kikosi chao kwa muda mrefu, wanajuana na aina ya uchezaji, falsafa ya mchezaji mmoja mmoja, play style ya timu kwa ujumla, nini wanataka. Kwa sababu wametumika miaka mitatu ni wale wale. Ndio maana unaona mechi kama Tabora United wanafunga afu mnaanza kushangaa. Msishangae wamefungwaje afu ni sayansi ya mpira inawahukumu, unanielewa?
Wamefungwaje?
Ndio maana nakwambia kwa sababu tumeleta newcomers player ambao tayari wana energy ya kutosha, wana kiu ya mafanikio, wanataka tuseme kuuaminisha uongozi na benchi la ufundi kwamba wao wanaweza, tunaweza tukaachieve pahala.
Kwamba wanaweza.
Inawezekana tuchukue ubingwa lakini tukamaliza msimu kwenye position nzuri, unanielewa? Ndio maana nakwambia kuna advantage kwa hawa waliokuja. Leo benchi la ufundi ni jipya. Anakuja Fadlu, alikuwa amtumia Dax Asambi, lakini leo chini ya Fadlu Davids anapata nafasi.
Anatumika.
Unaona anatoa work rate kubwa, ana deliver more. Akipewa nafasi Edwin Chazi Barua ana deliver. Kwa kila mmoja kwenye Simba saizi anapigania namba. Ndio maana hata juzi unaona watu wanalalamika Aishi Manula hapangi. Nawaambia apiganie namba kwa sababu mwalimu hakupangi tu wewe kwa sababu tu una jina.
Na mwenyewe kaja akazungumza kwamba lazima upambane.
Anakupanga kwa sababu unapambana uwanjani kwenye training ground kumuonesha mwalimu kwamba mimi naweza zaidi. Nikipewa nafasi ndio mimi nastahili kuwa nayo. Kwa hiyo hata hao wanaopata nafasi ni kwa sababu wanamuonesha mwalimu kitu. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, sasa hizi tuna kikosi kipana ambacho kwa kweli sasa hivi tukienda kucheza mechi yoyote ile, iwe ya kimataifa au ya ligi kuu, hatushiki kichwa. Kinachotokea ndani ya uwanja huwa tunakubaliana nacho kwa sababu tunajua tupo kwenye misingi ya kutengeneza timu.
Yes, na kwenye misingi hii ambayo tunasema mpo kwenye eneo la kutengeneza timu. Hii labda liwe swali la ndio au hapana.
Ndio.
Ikatokea mkaukosa ubingwa, akauchukua tena Yanga. Kwako yatakuwa ni mazingira fair kwa mlicho nacho?
Kabisa. Mimi sina kumlaumu.
Kuna kumlaumu.
Sina kumlaumu.
Threat ya Azam, ana michezo 7 mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Ameshinda. Ana michezo 8 hajapoteza ya ligi kuu. Unamtazama au unaitazama Azam kama timu tishio kwenye mbio za ubingwa kwa msimu huu kwa mwendo aliokuwa nao chini ya kocha mpya Rachid Taoussi?
Hapana, Azam ni timu ambayo always imekuwa ni timu ambayo inasindikiza ubingwa.
Azam position yake inafahamika. Hata msimu uliopita mwaka jana tulimkosea tu madogo, yeye akamaliza nafasi ya pili.
Akamaliza juu yenu.
Lakini kiukweli Azam ni tia tia maji bado.
Kwa hiyo hakutishi kabisa sasa.
Mimi ligi kuu timu ambayo naiangalia mimi ni Yanga. Na yeye Yanga timu anayoangalia ligi kuu ni Simba.
Kwa hiyo Azam mwenyewe mumzingatie.
Sisi hatuzingatii Azam kwa sababu tunajua. Mimi Azam nimemfunga bao 2 pale uwanja wa Amani kama akasimama.
Ah, kaka zile goli. Zile goli za kikubwa zile.
Kama akasimama, umeona?
Hilo ukimwambia Zaka za kazi achambue ile.
Yes, fikiria kwa Azam hii ambayo wanaichambua watu on paper. Ukiangalia kwenye paper ya Azam, kwenye makaratasi, ni timu kubwa sana ambayo ina kila kitu.
Kwenye makaratasi.
Lakini kuja kwenye real practice ndani ya uwanja, wanafungwa na vitu vingi.
Lakini Dokta, angalia namna ambavyo mmepunguzana. Wewe umemfunga Azam, si ndio?
Ndio.
Azam kaja kamfunga Yanga, Yanga kaja kufunga wewe Simba. Mbona mlivyopunguzana punguzana hapa?
Ndio tumepunguzana, lakini mimi kwa Azam naokota alama 6. Lakini kwa Yanga kwangu safari hii hawezi kuokota alama 6.
Ya pili utamfunga.
Kaokota alama 3 tayari. Lakini mimi kwa Azam nitaokota alama 6.
Namba 6.
Nikikutana naye mara ya pili namfunga.
Unamfunga.
Yes, Azam bado hajapigania ubingwa. Yaani bado hana ile mizania ya kupigania ubingwa.
Kupigania ubingwa.
Unajua ubingwa una vitu vingi. Kwanza ni teamwork. Pili, quality ya wachezaji ndani ya uwanja. Tatu, management area. Maana yake management yenu imejiandaa na ubingwa. Yanga, Azam management yao hawajajiandaa na ubingwa bado. Ni timu ambayo imejiandaa kufunga mtu, sio ubingwa.
Sio ubingwa.
Unaelewa vizuri? Lakini nne, ni projection. Malengo ya klabu ni yapi?
Yep.
Hakuna sehemu hata moja ambayo kumesikia management ya Yanga imetoka, ya Azam imetoka hadharani ikakwambia tunataka ubingwa au anayeongea ni Zaka za kazi, sio Zaka.
Wanaongea. Au unataka kumsikia CEO Popat ya zungumza.
CEO Popat umemsikia wapi akazungumzia?
Au Yusufu Bakhresa mwenyewe.
Au Yusufu Bakhresa kwa mimi sisi tunataka ubingwa. Hawezi kusema kwa sababu sio malengo yao.
Kwa hiyo kina Zaka tusiwaamini.
Ya, Zaka sasa Zaka si nani tu. Si mtu wa kawaida tu pale. Zaka anaweza kapangwa ratiba ya klabu ya sijui.
Bwana.
Unaelewa vizuri? Yaani CEO wa Azam mara mwisho kusema anataka ubingwa lini?
Kwa unataka kuja kumsikia Popat
Popat, lakini sisi viongozi wetu wanasema.
kwamba tunataka ubingwa.
Yeye unamsikia Mohamed Dewji kwenye mkutano wetu mkuu wa mwisho hapa wa klabu EGM, Annual General Meeting, kazungumza tunataka ubingwa, tunataka timu yetu ichukue kombe la Afrika. Kama sio msimu huu, msimu unasikia kiongozi mwenyekiti wa bodi, mwenye timu yake, yani bosi sio msemaji.
Ujao. Sio msemaji.
Unaelewa? Kwani kuna kauli ngapi ametoa wasemaji afu klabu inakuja kukanusha? Hiyo sio kauli ya klabu.
Naamini Zaka hii clip ataipata na atakuja kuhakikisha kwamba jambo kama la uongozi watu wanataka kumsikia Popat na sio yeye. Bwana, hii ni ndani ya 18 unatazama kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kupiga story leo hii, tupo na Dr. Mohamed. Kumbuka ni season ya kwanza na tupo kwenye episode yetu ya 5. Tunaendelea kuzungumza yale mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mfululizo wa matukio ya kimichezo hususan kwa hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sura ya Dr. Mohamed naamini sio ngeni sana kwako, lakini pia hata mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye naongoza ili jahazi hapa ndani. Dokta, hem tuangalie maisha yenu. Kuna nyakati niliwahi kukuuliza, naomba nikuulize tena hapa. Tulikuwa tuna bwana wewe vipi? Dokta, kuna safari ulienda South Africa, mkarudi nafikiri sijui mlienda Mbeya, mkatoka hapo mkaenda Singida. Hizi mechi zote za ugenini nyinyi watu mpo. Kuna muda watu wanavyoona kwenye TV pale wanauliza nyinyi mnafanya kazi saa ngapi? Lakini licha ya kufanya kazi saa ngapi? Mimi mwenyewe nimesafiri. Kuna nauli zile za kusafiri, kuna kula, kuna sehemu za kufikia na bado huduma nyingine ndogo ndogo. Kazi mnafanya saa ngapi na unajishughulisha na nini? Mara ya mwisho Mchome alisema yeye anafanya biashara ya kuuza nguo, anapeleka nje, na kwa tumekaa naye hapa tukawa tunasikia orders sijui za Marekani, za Uingereza, akawa anatuonyesha baadhi ya connection ambazo amezipata kwenye kuuza nguo na vitu kama hivyo. Dokta, mnasafiri sana na timu, kuna muda mechi 3 ugenini, nyinyi kote huko mpo. Mnafanya nini? Mnawezaje? Au ndio mnalipiwa na timu? Kama wale wenzetu wa upande wa pili kuna influencer. Maana Movic aliongea ukweli hapo. Bwana wao influencer huwa wanawezeshwa. Au na nyinyi mnawezeshwa na club?
Hapana, kwa upande wetu kwa upande wa wenzetu Young African hilo jambo la kuwezesha wenyewe lipo. Lakini kwa Simba nishalipigania sana. Wakati pia yuko CEO Imani Kajula, nishawahi kuwasilisha mawazo yangu kwamba sisi influencers ambao tunatumia gharama zetu, iko haja ya klabu kutushika mkono. Kama haiwezi kutushika mkono, naweza tukafutia sponsorship kwa baadhi ya makampuni wakawa wanatusponsor kutusafirisha.
Yeah.
Ilishindikana mpaka dakika hii. Kwa hiyo mpaka dakika hii ninapozungumzia, hakuna mwanachama wa klabu ya Simba au mshabiki yote unayemwona wewe mkoani, nje ya nchi au ndani ya nchi akisafirishwa na klabu ya Simba kwa kulipiwa nauli au pesa, hayupo. Watu wengi unaowaona wanakwenda kwa gharama zao au support kwa marafiki.
Kwa marafiki.
Tunao watu ambao huwa wanatupenda. Anakupigia tu simu, Dr. Mo, Mechi ya Pamba Jiji unakuja? Ah, siji bwana, niko vibaya. Ah, shida nini? Sina hela. Ah, subiri. Unakaa kidogo nakimbia. Laki mbili nimekutumia, ukifika Mwanza nakupa nyingine. Hii inatokeaga. Kwa hiyo mimi binafsi nafanya biashara. Yes, nina taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management, lakini pia nasimamia wachezaji, lakini pia nalea vipaji, lakini pia mimi nimeajiriwa na Soccer Route Academy, ni msemaji wa Soccer Route Academy, lakini mimi pia ni msemaji wa Simba VIPA.
Nakai.
Simba VIPA mimi wanalipaga mshahara wa kufanya shughuli zao. Hizo zote ni ajira.
Zote ni ajira.
Yes, lakini pia mimi nafanya biashara.
Simba VIP walikurudisha maana baada ya lile tukio na ukaonekana ni wenyewe wakakutoa.
Nilisharudi. Kwa mimi wao wamenitengea mshahara ili nisiwe msemaji mwenye njaa. Kwa mimi ndio msemaji pekee wa matawi na nalipwa hela, mshahara wa mwezi.
Kwa hiyo nyinyi wadau kuna muda wanawawezesha.
Yes, wadau. Kwa hiyo mimi nafanya biashara, nafaa na taasisi zangu mbili, lakini pia ni msemaji wa Simba VIPA.
VIP.
Pia mimi pia nina platform zangu, nina channel yangu naiendesha ambayo inaniingizia kipato, lakini pia na application ipo Play Store ambayo pia napata.
Una app.
Lakini pia mimi ni balozi wa makampuni mengi ambayo siwezi kuwataja hapa kwa sababu za kibiashara.
Okay.
Mimi ni balozi wa makampuni kwa sasa na makampuni 6 ambao pia ni balozi wao ambao nafanya nao kazi.
Unafanya nayo.
Kwa kupitia hao makampuni mimi alhamdulillah nikitaka kokote na kwenda.
Popote pale unafika.
Hata juzi ilikuwa niondoke niende Algiers, lakini sikwenda kwa sababu tuna event tuna launch siku ya Jumatatu.
Algiers, yes.
Event hiyo.
Ya Simba au kwenye mambo yako?
Kuna kampuni hizo za endorsement zangu.
Okay.
Kuna event tunafanya, tuna launch hapa kesho kutwa. Ndio sababu ya mimi sijaondoka. Ina maana nafanya media coverage, kuandaa waandishi wa habari, venue, zile brochures, lakini zile banners mimi ndo natengeneza. Kwa hiyo ningeenda maana idili isingelipata. Ndio maana sijaenda, lakini walikuwa wako tayari kunilipia tiketi ya Gondi Tani. Kwa hiyo sisi tunatumia gharama zetu na wenzetu wale wakina kina Mzaramo, kina Pasi Milioni wanatumia gharama zao, wakiwezeshwa na wadau ndio wanapata nafasi ya kwenda.
Gharama zao.
Lakini hakuna mkono wa klabu ambao upo special kwa ajili ya kusponsor, hakuna. Ila kwa wenzetu Yanga walipigania hilo wakafanikiwa kupata kila trip wanaokwenda kuna watu wanawezesha na klabu pia inatia nguvu yake, wanaweza kusonga mbele.
Wanawezesha. Kuna eneo hilo inawezekana unaweza kutupa lawama kwa uongozi wa Simba kwa sababu nakumbuka Yanga alikuwa anaenda Afrika Kusini kama sikosei.
Yes.
Nyinyi mlikuwa mnaenda Morocco, mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunakwenda Misri kucheza na Al Ahly.
Na Al Ahly. Nakumbuka yalitokea malalamiko.
Kabisa.
Yanga waliiomba serikali mapema, serikali ikatoa basi, nakumbuka wakawawezesha watu kwa gharama nusu kama sikosei, lakini nyinyi upande wenu ikaonekana hamkupata msaada wowote wa kuweza kufika Misri, ingawa ilitajwa kwenda South Africa na Misri ni tofauti, kwa sababu South Africa kwa basi ilikuwa inawezekana, ila Misri kulikuwa mbali zaidi. Kuna eneo unaweza ukasema klabu haiwazingatii, klabu inawaacha, au mbaki kwenye responsibility zenu kama wanachama mjihudumie tu. Wewe unaonaje? Yanga wanahudumiwa, lakini nyinyi huku na inaonekana kuna baadhi ya sponsors ambao wanawawezesha mashabiki wa Yanga na nyinyi mnao wao wao.
Mi labda niseme kitu kimoja. Kwanza hiyo iko hivi, Yanga walipewa milioni 48. Milioni 48 walipewa Yanga, mashabiki wa Yanga ambao walisafirishwa kwenye mechi kwenda kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Baada ya mimi kuuliza sana maswali, kwa nini sisi hatujapewa, ikaonekana kwamba uongozi wa Yanga uliandika barua mapema kwenda kwa waziri kuomba hizo hela. Baadaye Gerson Msigwa, katibu mkuu wa wizara, akaja kutolea clarification. Yanga wakapewa package ya milioni 48, wakachagua watu wa kwenda nao, mashabiki wao, unaelewa.
Mashabiki wao.
Simba sisi kwa sababu tulikuwa na mechi kwa tarehe 6 na tarehe 7 hizo mechi. Yanga acheza South Africa, sisi tunacheza.
South Africa, nyinyi mnacheza Misri.
Mimi nikauliza, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nililalamika sana, nikalalamikia mpaka serikali kupitia waziri mwenye dhamana, kwa nini Yanga, kwa nini serikali imetubagua?
Wamepewa.
Yanga apewe milioni 48, Simba atupewe hata shilingi 10. Na kati wote tuna mechi za kimataifa, wote tunawakilisha nchi na wote tunasafiri nje ya Tanzania. Kigezo ikatoa kwamba South Africa panafikia kirahisi. Nikamwambiaje, ingetolewa the same pesa kama ambayo itolewa Yanga ikaletwa Simba.
Mchakato ungeweza kufanyika.
Alafu sisi tukajua kwa safari ya kwenda Misri waende wangapi kulingana na pesa hiyo.
Waende wangapi?
Unaelewa? Lakini baadaye wakaja wakatoa clarification kwa kwamba wale waliawe mapema kuomba, sisi tulichelewa kuomba, logistics zikawa ngumu, unajua wizarani pesa haitoki hapo hapo, tukashukuru. Lakini kiukweli serikali inapoamua kuwashika mikono hivi vilabu wasibague. Ni rai yangu kwa
Inawezekana labda nyewe upande wenu aliona hakuna haja ya kwenda na kina dokta, ndio maana hawakuomba.
ni rai yangu, hapana, ni rai yangu kwa Dr.
Au ni kujiongeza pia.
Damas Ndumbaro. Ni kujiongeza. Rai yangu kwa Dr. Damas Ndumbaro, kwa naibu wa waziri pia Hamisi Mwinjuma, lakini pia kwa katibu wetu mkuu Gerson Msigwa. Hivi vilabu kuanzia ngazi ya kaya mpaka Ikulu Ni Simba na Yanga. Yaani tumegawanyika. Unaozungumzia Watanzania milioni 61. Hizi timu za Azam, si Namungo zimekuja baada ya Simba na Yanga. Sio nzuri. Kwa unapotaka kuisaidia klabu moja, angalia kuna klabu nyingine pacha. Hawa ni pacha wanafanana. Yaani hata uanzishaji wao wametoka timu hii, timu moja.
Kwa hiyo wakipewa 10 wewe naye apewe 10.
Hivyo yani regardless sio huyu atatumia nini, wawe na hiyo kutujali kwa pamoja, wasije kutengeneza hiyo double standard au ambayo imetokea hapo kipindi hicho cha nyuma.
Kwa hiyo kwenye ile tukio wewe unaamini kwamba serikali haikuwatendea haki, iliwatenga, au viongozi wenu walikuwa wazembe?
Kwa ile tukio hawakututendea haki serikali.
Sio kwamba kwa sababu viongozi wa Yanga walijua umuhimu wa watu wao ndio maana wakaomba.
Hapana.
Inawezekana nyinyi umuhimu wenu watu hawakuuzingatia.
Hapana, viongozi wetu sisi barua waliandika.
Ila ndio tunaambiwa kuchelewa.
Waliandika barua na mimi barua niliona. Mimi ni mzee za Cuba. Barua niliona na waliandika barua, isipokuwa viongozi wetu sisi walikuwa responsible kwa Yanga, hawakuwa responsible kwa Simba. Sikujua sababu zao za kimsingi. Tunaacha tu kwenye mabano.
Haya tuache.
Ila tunawaambia tu inapokuja wakati mwingine kama wanataka ndio maana Gwera Mama, kwani Gwera Mama inachagua?
Alichagua.
Sasa kwa hata hizi sponsorship za kusaidia vilabu kwa wengi wa mashabiki isichague, ije ni Simba ije ni Yanga.
Lakini
Hata kama ikitokea ni Azam nao ndo wameenda, basi wasafishwe Azam.
dokta, wewe ni tunasema level yako ya elimu ni kubwa na una exposure, unaona namna ambavyo dunia inakwenda.
Ndio.
Kuna time ilifika kwamba taasisi fulani ikiidhamini Simba basi lazima idhamini Yanga kwa sababu wanaohofia atawapoteza watu. Lakini kwa miaka mitatu minne nyuma ikafika level kuna baadhi ya sponsors mnao Simba tu, Yanga hayupo. Kuna sponsors ambao Yanga anao Simba hayupo. Ndio maana sasa hizi main sponsor mnatofautiana. Kuna level ilifika kila mtu aishi kwa nguvu yake. Kwa hiyo sasa hizi inawezekana hata kuna baadhi ya mambo yanaendewa kila mtu aende kwa nguvu yake. Wewe bado unaamini kwamba Simba na Yanga mnapaswa kwenda at par kwenye kila jambo, kwamba alichokipata Simba na Yanga akipate, sio kwamba kila mtu aonyeshe ubavu wake.
Kwa kutoka serikalini sawa, lakini kwa kutoka kwenye maisha binafsi ya kila mmoja wapo, kila mmoja anapaswa.
Hata serikalini kuna kujiongeza. Nyinyi mlipata visit Tanzania, Yanga akajiongeza visit Zanzibar.
Hapana. Iko hivi. Ibra, iko hivi. Kwanza nirejee swali lako kwamba kuna namna yote ya kuilaumu klabu yetu. Sisi mashabiki wa Simba hatuwezi kulaumu klabu ya Simba kwa kutokushindwa kutusafirisha au kutupa nguvu kwenye safari zetu. Kazi kubwa ya mshabiki wa klabu ya Simba au mshabiki yote duniani, yeye ndio anatakiwa ichangie klabu yake. Unaelewa? Hiyo ndio kazi kubwa.
Yeah.
Na sio klabu imsaidie mshabiki. Unaelewa?
Nakuelewa.
Ingawa kuna mifumo ya baadhi ya vilabu vingi duniani imedevelop kuona kwamba kuna haja ya kuwa na baadhi ya kundi ya mashabiki ambao wanaweza wakawa sponsor. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba wana mvuto au wana ushawishi kuto kusapotiwa na klabu ya Simba kwa safari na hizi routes ambazo tunakwenda kushabikia timu, hakuna lawama. Na mimi siwezi kulaumu.
Hakuna changamoto.
Wakitokea wamesupport tunashukuru. Ikitokea waje support hakuna anaweza kalaumu.
Mtatimiza jukumu lenu.
Tutazimiza jukumu letu kusupport klabu, kuisupport, kuifuata, kuingia, kutoa viingilio mlangoni, lakini pia kununua bidhaa za klabu ya Simba ili Simba iweze kupata mapato. Lakini iko hivi, wenzetu wamefanikiwa kwa lengo gani? Sponsorship ambao wanao, wale sponsorship wamewatumia kuongeza nguvu kwenye jopo la mashabiki. Kwa sababu unakuja mradi kwa mfano Yanga wanadhaminiwa CRDB kwenye mradi wa kadi za mashabiki. Kwa walichokifanya
Ile benki kuja huku hapo.
mkurugenzi wa mashabiki wa Yanga aliongea na ile benki kwamba bana hawa huu mradi ili utembee, tembea na hawa mashabiki ndio ni klabu yao. Kwa wa sponsor safari zao, nao pia wanawapa mileage kuna huo mradi wenu wa kadi za mashabiki. Ndicho ambacho Yanga wanakifanya.
Unaona sasa ambako nyinyi mmepigwa bao.
Unaelewa?
Maana wale wenzenu walijiongeza kibiashara umuhimu wa mashabiki.
Yes.
Nyie huku ikawa tofauti.
Ikawa tofauti. Hiyo kweli tumezidiwa hapo. Kwa hiyo issue ya Yanga na Simba kuwa pamoja kwa kutokea serikalini, kama ni msaada unatoka serikalini uwe ni sawa, kwa sababu serikali hii mwananchi wa Yanga amechangia, lakini pia mshabiki wa Simba amechangia.
Uwe sawa. Simba
Hela ambayo ina return back kuja kwenye vilabu inatoka kwenye hela ambayo kila mtu mmoja katika kadi zake amechangia.
amechangia.
Lakini ikitokea kwenye maisha binafsi ya uendeshaji wa klabu zao, sio lazima kila mmoja afanane. Ndio maana unaona leo hii umesema Kasuga, Yanga anamdhamini mwingine, Simba anamdhamini mwingine. Kila mmoja anakwenda kwa njia yake ili afikie nini? Malengo yake.
Dokta, tutazame kwenye mazingira ya kwetu kwa sasa kwa Simba na Yanga. Mashabiki mmekuwa mnasikia viongozi wanasema kombe la shirikisho lazima tushinde, klabu bingwa lazima tushinde, ndani ya miaka hii tulete ubingwa wa Afrika. Tuna huo ubora Au ni hyping tu, au tumechanganyikiwa na namna ambavyo tumekuwa tunalizungumza soka? Maana siku hizi kuna time soka tunalikosea adabu kweli. Tumefika hiyo level ya kuwa mabingwa wa Afrika, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, tuna huo ubora.
Kabisa. Kasuga, soka Tanzania limepiga hatua kubwa sana. Bahati nzuri mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao nimesafiri sana Afrika. Nimeona sasa hivi Tanzania inavyotizamwa, inavyoongelewa nje ya mipaka ya Tanzania. Na wenzetu wana appreciate. Mimi nimeenda Morocco. Ukienda Morocco ni migahawa, hata kuna zile taxi routes. Wafanyakazi wa hizo madereva wanaizungumzia Tanzania kuna engo kubwa. Kwamba Tanzania you have Simba, you have Yanga. La, now soka in Tanzania inakuja kubwa. Yaani wana appreciate kile ambacho Tanzania inafanya. Na kutaka kujua tumepiga hatua, unaona hata saizi mikakati mingi ya CAF na FIFA kwenye swala la Afrika hakuna namna ambavyo utaacha kuigusa Tanzania. Angalia kwenye chani tumepewa sisi chani, angalia AFCON ya mwaka 2027 tumepewa sisi.
Tumepewa sisi.
Yaani kuna kila kitu. Angalia juzi wamekuja wakufunzi wa masuala ya FIFA wako VRA wako Tanzania.
Wa VRA.
Sio, unanielewa vizuri? Jana nilikuwa nasikia taarifa habari fulani wana discuss ufunguzi wa AFCON ufanyike Tanzania. Sio, unanielewa vizuri? Ingawa tumebidi nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania.
Kenya na Tanzania.
Maana yake soka Tanzania limepiga hatua kubwa. Simba kuna miaka 6 ambayo imeshiriki kwenye CAF competition, imecontribute CAF ranking point 39. Ni point nyingi sana. Ni timu ambayo imeingia kwenye quarter final za CAF mara 6, Champions League mara 4, shirikisho mara 2. Unanielewa? Ni hatua kubwa. Leo ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora, ligi ya NBC Premier League. Tuna mataifa mangapi kwenye bara la Afrika? Zaidi ya 55. Tunakuwa ligi namba 6, maana yake kuna kitu tunajivunia, tumepiga hatua. Leo tunapata ni Simba na Yanga, ni dabi ya Kariakoo, ni dabi ya tatu Afrika baada ya dabi ya Zamalek na Ahly, inakuja Wydad na Casablanca na Raja, inakuja South Africa Soweto derby, afu inakuja ya Tanzania.
Na Raja South Africa.
Maana yake Afrika nzima kuna nchi yenye kuna bara mataifa 54 yana wakazi milioni 55, milioni 655.
Mataifa zaidi 54.
Jana itoka takwimu bara Afrika ina wakazi milioni 650, milioni 655 ni wakazi wengi. Tunashika dabi ya 4 Afrika. Maana yake tumepiga hatua pakubwa.
Tupo vizuri.
Lakini kuna tuzo za CAF kila mwaka utaona kuna wachezaji kutoka Tanzania nao pia wapo au timu.
Au timu miongoni mwa
Yes, kwa hiyo maana yake Simba na Yanga kujinasibisha kwamba wanaweza kuchukua kombe la Afrika, mimi naona nafasi ipo.
ipo.
Ukiangalia Yanga ambapo aliponyoka padogo dhidi ya Mamelodi kuingia robo finali, kuingia nusu ile, unaona kabisa kuna slight win ameikosa.
Finali na USM Alger
Yani yes, akaangalia finali ya Yanga amefungwa hapo goli moja, kule akaenda kashinda goli la Kikanuni likamtoa. Maana yake unajua kuna kitu kiongezwa kidogo tu hapa sayansi, kuna kombe la Afrika itakuja Tanzania, kama sio kwa Simba basi kwa Yanga.
tunatoboa.
Mimi naona sasa hivi tumepiga hatua, lakini angalia hata sajili ambazo zinafanywa na hivi vilabu vikubwa. Stefan Azizi tokea acheze Ulaya, unajua?
Aziz Ki.
Yes, lakini akaja Tanzania, akaopt kuja Tanzania. Fiston Kalala Mayele ilikuwa ende Ulaya, akaja Tanzania. Lakini angalia quality kama Jean Charles Ahoua ni MVP kutoka Ivory Coast huyu.
Inshallah.
Amekuwa mchezaji bora kwa timu, kwa nchi ambayo ni kubwa ina platform kubwa kimpira.
Historia kubwa.
Na katika timu ambayo ilikwenda kuchukua kombe lao la AFCON la msimu huu pale Abidjan, yeye alikuwa ni mmoja wapo wachezaji ambao ni makinda, naye alikuwemo. Wachezaji kama hao tu expect wakacheze ligi za Ufaransa, wakacheze Spain au wapi, lakini leo wanakuja Tanzania kwa sababu ya soka limefanya limekuwa kubwa, waandishi wa habari wamesaidia kulipaisha, lakini pia hata ligi ya ushindani Tanzania ni kubwa.
Lakini wamekuja Tanzania.
Kwa hiyo leo wachezaji mtu kama Miquissone
Luis Miquissone.
tumemtoa Al Ahly, alikuwa alipa milioni 95 kwa mwezi. Kaja Simba tumepunguza naye mshahara mpaka milioni 55 kwa mwezi. Fikiria leo matajiri wa soka ambao wamewekeza soka, unampa mchezaji mshahara milioni 50, unamtimizia mahitaji yote hayo.
Wanalipa milioni 50 mshahara.
Watu wanashawishika kuja Tanzania kwa sababu wanaona maisha yapo, platform ipo. Chama alikuwa hajulikana na mtu yote Afrika.
Leo Star Africa.
Kaja Tanzania, dunia imemjua. Sasa hizi ni mmoja wa wachezaji ambao ni wafungaji bora kwenye orodha ya wafungaji bora CAF.
Ya, yupo kwenye kumi bora na michezo mingi, akicheza michezo 60.
Yes. Fiston Kalala Mayele hamna aliyekuwa anamjua before, lakini kuja Tanzania kapata platform kubwa, leo yuko Pyramid.
Anajulikana.
Unaona vizuri? Lakini wachezaji wengine wakubwa na wajua wake na Pacome alikuwa hajulikani, leo anaimbwa Afrika. Hata Jijiji Yala kaingia kwenye ile CAF, mashindano ya kuzie tuzo za CAF pale Misri zilifanyika Morocco, na Misri pale Cairo.
Za CAF ya.
Baada ya kuonekana Yanga.
Na golikipa namba 1 timu ya taifa ya Mali, si jambo dogo.
Yes!
Sio, unanielewa vizuri? Maana yake leo ukisikia mashabiki wa Simba na Yanga mtaani wanavimba kichwa, wanasema kwamba tunaweza kuchukua kombe la Afrika miaka miwili mitatu ijayo, ni sahihi. Juzi kuna rafiki yangu mmoja ni mwandishi wa ni journalist wa masuala ya sports, anakaa Misri. Huwa anasafiri sana na timu ya Ahly. Rais wa National Ahly alitabiri kwa miaka 6 nani atachukua kombe la Afrika. Simba ameipa mwaka 2031. Maana yake kutoka leo ameipa ina miaka 6 kuchukua kombe la CAF.
La CAF.
Maana yake anawaona kwamba hawa wanavyoenda trend yao, kuna mara wataenda nusu, wataizoea nusu, kuna mara wataizoea finali, kuna mara watachukua kikombe. Kwa anaipa miaka 5. Maana yake ame appreciate kwamba Tanzania, soka Tanzania na vilabu vyake vimepiga hatua kubwa.
Kwa hiyo tusijidogoshe.
Mimi kuna siku nilikuwa Kongo. Kuna siku nilikuwa Kongo Lubumbashi. Wakongomani wanasema mbona hiyo Tanzania mna matimu makubwa sana, alafu soka lenu linakuwa sana kwa kasi. Siri ni nini? Tukamwambia sio Tanzania tunapenda michezo na tunapenda vya kwetu. Tunahisi Tanzania.
Tunapenda michezo au tunapenda Simba na Yanga? Kwa sababu ukiachana na mechi ya Simba na Yanga ukienda viwanjani huko, utasema ndo hao wanaosifiwa Afrika.
Na Kongo Ibra, ukiwa Kongo, Wakongo wengi professional wanapenda kucheza Tanzania soka.
Of course sisi Ulaya.
Wanasema ni platform ya wao kwenda Ulaya. Wanasema if you want to be seen, play in Tanzania soka. Wao wenyewe wanazungumza hivyo.
Na starehe pia.
Na juzi nilikuwa naongea na Elie Mpanzu, anaambia ukitaka kuonekana duniani na Afrika, cheza soka Tanzania.
Tanzania.
Mpanzu anaamini misimu yake miwili, watatu atakuwa yuko Ulaya.
Atakuwa. Ngoja tusubiri tuone ambacho kitatokea. Dokta, naamini tuna nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika Tanzania, iwe Simba au Yanga. Lakini Dokta anazurura sana na Simba, yupo karibu sana na Simba. Kwa wanaotazama ndani ya 18, kama sitataka kujua huu umbea, inawezekana nikawa sijawatendea haki. Yusuf Kagoma ndo story kubwa mjini. Futa futa vitu Instagram huko, watu hawaelewi Kagoma hajasafiri na timu kijana. Situation ya Kagoma ikoje wewe mtu ambaye upo karibu na timu?
Mimi bahati nzuri na access ya kuongea na wachezaji wote wa klabu ya Simba. Huwa naongea nao.
Jambo lake likoje?
Kagoma yuko safi na Simba, na kilichotokea unajua iko hivi. Shida sisi wa Tanzania tumejikita sana kwa social media. Unaelewa? Maisha yetu mengi sana tumeyapeleka social media. Ibra, kuna wenzetu social media sio maisha yao. Nakupa mfano. Wakati anakuja Henock Inonga Vale Baka hapa Tanzania, hakuwa na account ya Instagram. Kasaidiwa kufungua na Rabi mtumishi wa klabu ya Simba. Ndio kamfungulisha account ya Instagram kwa mara ya kwanza. Hata kupost alikuwa mvivu. Lakini kwa sababu huku kuna fans, klabu inataka wachezaji waonekane na new engage nao, wakashauri kufungua account.
Ndiko engage nao.
Amekuja Jean Charles au alikuwa na account. Dibla Mavambo kaja Tanzania hana account ya Instagram. Kafungulia hapo hapo kwenye kambi ya klabu ya Simba. Huyu unamuona wewe nani huyu, Valentino Noma. The same. Kwa hiyo wachezaji wengi wanakuja hapa, account wanafungulia hapa, what is Instagram? Yaani wanakuwa hawana awareness na hiyo social.
Dokta kweli?
Akia Mungu.
Wewe ulimwengu huu.
Fuate hiyo Dibla Mavambo alikuwa na account Instagram. Sio Dibla tu, hata Baleke kabla hajaja Simba alikuwa na account Instagram. Kaja kupata kufunguliwa account Instagram hapa. Kwa unashangaa mbona GSM account Instagram hana? Garibu garibu moja.
Ile si tunajua kujua mazingira kigogo
Watu wengi kwa watu wengine social media sio maisha yao. Kwa watu wanajinasibisha kwamba social media ndo identification ya mchezaji. Hapana, mchezaji anatambuliwa kwa mamlaka TFF, mkataba na klabu ambayo inamhold.
na mkataba.
Ikitokea leo hii Chama ameamua kufuta kila kitu cha Instagram, hamaanishi sio mchezaji wa Yanga. Unanielewa? Kilichotokea Yusuf Kagoma, yeye mwenyewe aliamua kufuta kila kitu kwenye Instagram, akae kidogo na Instagram. Yusuf Kagoma aliumia Oktoba 19 kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na unaona jinsi alivyoumia, aliumia nyonga pamoja na nyama za paja. Na ndio maana hakuendelea na mchezo. First half mwalimu aliamua kumtoa nje. Amefanya matibabu yake kitaalamu, anatakiwa atibiwe wiki 12 ili aweze kurudi kwenye utimamu ambao ni mkubwa. Juzi wakati ameanza mazoezi kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwenye majeraha, alionyesha yuko fit, lakini mechi inakuja mbele, mechi kubwa ambayo inataka maamuzi, mechi yenye nguvu.
Ya weekend.
Ili mwalimu wa viungo fitness coach alishauri benchi la ufundi kwamba huyu asitumike, aendelee kupata muda mrefu wa kupata recovery. Plus Dr. Kabago, Edwin Kabago ambaye daktari wa klabu ya Simba, alishauri kwamba huyu tusimtumie, lakini alikuwa ishaingizwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda Algeria na tayari visa yake imeshatoka.
Wasafiri.
Unaelewa? Ndio maana wakaamua kumuwithdraw ili aendelee kupata nini?
Kwa hiyo contradiction ndo matibabu.
Matibabu Ili walao hizi mechi tatu ambazo zimebakia, mechi nne za kufungia mwaka, anaweza kaa yuko fit na akadeliver more, na ndio maana akamtoa.
Na akacheza
Lakini hakuna contradiction yoyote kati ya Kagoma Yusufu na Simba wala na uongozi wala maslahi binafsi kwamba eti ameondoka.
na Simba.
Hapana, Yusuf Kagoma ni mali ya Simba mpaka mwaka 2026.
Bwana, huyu ni Dr. Mohamed, shabiki, mwanachama na mdau wa klabu ya Simba pia. Tumepiga naye story nyingi sana siku ya hii leo, bado kuna mambo mengi, msimu unaendelea. Ameweza kutupa siri ya yeye kufunguliwa, namna ambavyo jambo lake lilikwenda, lakini pia namna ambavyo anaishi akiwa na safari na timu, uwezeshaji nini na vitu kama hivyo, lakini pia akiwa anaamini kwamba Tanzania tupo kwenye position ya kuleta ubingwa wa Afrika, iwe kombe la shirikisho au iwe kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Bwana Dokta, tumepiga story nyingi sana, shukrani sana. Msimu bado unaenda, mwakani upo, matukio yanaweza katokea, tukukaribisha tena kwa mara nyingine, na hii ni season yetu ya kwanza kupitia ndani ya 18.
Kila la heri.
Mimi ni Ibrahim Kasuga, Dr. Mohamed ndiye ambaye tulikuwa naye leo. Naamini umpata mambo mengi zaidi yale ambayo ulikuwa uyajui na yale ambayo labda ulikuwa unayajua, inawezekana ukawa umeyapata kwa upana zaidi au ukawa umeongezewa kitu na ambacho kinakufanya uende ukaangalie zaidi au ukasome zaidi. Bye bye until next time, hapa hapa kupitia ndani ya 18.
Ndani ya 18, powered by Premier Bet.